Polisi katika taifa la Uganda wameripotiwa kuwatia mbaroni watu 7 wakiwatuhumu kuwa wanatoka katika makundi mawili ya kigaidi yenye uhusiano na uvamizi katika wilaya kati ya Lukaya na Butambala. Msemaji wa polisi Fred Enanga amesema kwamba operesheni za kijasusi zimeonyesha kuwa washukiwa hao walikuwa wakijiandaa kwa mashambulizi na Imamu Mtoro Suleiman Nsubuga. Bwana Nsubuga alitoroka uvamizi katika maficho yake katika wilaya ya Wakiso katika kipindi cha mwaka jana. Bwana Enanga amesema kwamba polisi wanafanya kazi ya kuvunja seli zozote za kujipanga upya kufuatia msako mkali mara baada ya mashambulizi ya wanamgambo Oktoba na Novemba mwaka 2021. Hizo ni selo zinazofanya kazi ambazo zinajiendesha na zinazotembea. Hata hivyo, wanatakiwa kuwahakikishia wananchi kwamba wataziondoa na kuzuia kuundwa kwa seli mpya. Serikali ya Uganda mwaka jana ililaumu kundi linalohusishwa na Islamic State la Allied Democratic Forces, yani ADF, kwa mfululizo wa mashambulizi katika mji mkuu wa Kampala ambayo yamesababisha vifo vya watu wengi na makumi wengine kujeruhiwa. Mashambulizi hayo yamepelekea operesheni ya pamoja na vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya waasi hao ambayo ilianza kwa mashambulizi ya anga tangu tarehe 30 Novemba. Awamu ya pili ya operesheni hiyo kwa sasa inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati hakuna shambulio lililoripotiwa katika taifa la Uganda katika siku za hivi karibuni.